Hakunipigia kiukweli simu. Lakini yeye alichonijibu ni kwamba aliibiwa simu, hakuwa na namba.
Wakati wa uzinduzi wa ngoma mpya ya Raha, ngoma ya Yammy, juzi kati tu unakumbuka alipata fursa ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari, na moja kati ya kitu ambacho waandishi walikuwa wamemuuliza ni kuhusiana na Nandy kukosekana kuwepo kwenye uzinduzi wa ngoma hiyo. Wakamuuliza kama vipi, mbona hakumcheki Nandy kumpa invite au sio bana, kumwalika katika uzinduzi huo. Akasema kwamba alijaribu kumpigia Nandy simu bana siku kama mbili hivi mfululizo, Nandy akawa hapatikani, hapokei simu. Sasa Nandy bana amepatikana, na akawa ameuliza swali hilo hilo, akauliza mbona msanii wako ambaye alikuwa ni msanii wako anakutafuta siku mbili kidogo uje ushow love na support katika uzinduzi wa ngoma yake haupatikani? Nandy ametoa maelezo yake na amesema kabisa kwamba kabisa anaapia kwa Mwenyezi Mungu kwamba hajaona simu ya Yammy. Picha linaanzia hapo. Lakini pia anasema kwamba alimcheki Yammy kupitia DM. Nandy alimcheki Yammy na kumuuliza kuhusiana na hiyo interview, kumwambia kwamba mbona unasema kwamba ulinipigia simu siku mbili hunipati na nini, na akamuuliza kwamba una option nyingine ambayo kama usiponipata mimi kwa mfano una namba za watu wa karibu. Yani Yammy ana namba za watu wa karibu wa Nandy, kwa mfano dada wa kazi, mdogo wake Nandy na watu ambao yani wanafahamiana na Nandy kwa ukaribu kabisa. Sema kwamba usiponipata mimi ulikuwa na option ya kuweza kuwapigia wale wengine pia kuambia oya, namtafuta dada mkubwa simpati na kwaje, unajua. Lakini sasa Nandy anasema kwamba alichojibu Yammy alisema kwamba kwanza alimpigia simu alafu ikakata. Sasa Yammy kama kanatudanganya fulani hivi. Sasa Yammy haeleweki. Sasa nani amesimama kwa mstari, sababu Yammy alisema kwamba alimpigia Nandy simu siku mbili, simu ikawa haipokelewi. Lakini Nandy hapa anasema kwamba Yammy alimpa maelezo kwamba alipiga simu moja alafu ikakata. Lakini kingine pia Yammy inasemekana kwamba alikuwa hana simu ya ama namba ya simu ya Nandy. Kinamna gani? Eti alipoteza namba, alipoteza simu na baadhi ya vitu. Sasa Nandy anasema kwamba kuna kipindi amempigia Yammy, alafu ni kama Yammy akawa anapokea simu kama hajui ni nani ambaye anaongea naye, kumbe akamwambia kwamba ilitokea namba tu, maana hakuwa na namba ya Nandy. Sasa wakati anampigia ikawa namba kama ngeni hivi. Sasa nakiri kabisa kwamba hakukuwa na namba ya Nandy. Sasa hapa tupo njia panda, tunashindwa kujua Yammy ndio kidogo alitupa maelekezo mbaya ama maelezo ambayo hayajanyooka, ama Nandy hapa ndio anajaribu kujitetea, hana ieleweke. Lakini nadhani kwamba wewe unaweza ukawa jaji kwa upande wako, maana Nandy mwenyewe anasema kwamba anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hamna simu ya Nandy ama hamna simu ya Yammy ambayo iliingia, hakuiona kabisa. Na Yammy mwenyewe pia anakiri kwamba yes, alipiga moja tu alafu ikakata. Sasa hapa pa kupiga simu siku mbili mfululizo simu hazipokelewi, tunamuelewa nani sasa hapa? Maoni waga na kuachia wewe bana, baki kama jaji hapo katikati. Unadhani kwamba nani ambaye tunafaa kumwamini katika story hii nzima? Nandy upande wake alichokisema ama Yammy alichokisema mwanzoni? Anyway, lakini anasema kwamba Yammy pia alipata fursa akamwomba msamaha kama labda Nandy alikuwa alichukulia vibaya hiyo interview na vitu kama hivyo. Habari unayo.